Wakala wa Nishati Vijijini REA inatarajia kuanza kutekeleza mradi wa kusambaza umeme katika vitongoji vipatavyo 180 katika mkoa wa Tabora unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 19, ambapo zaidi ya kaya 5940 zitanufaika na mradi huo.
Amesaini mkataba tarehe 20 Agasti mwaka huu. Ni mkataba wa miaka miwili ambao tunategemea mwakani mwezi Septemba atakamilisha mradi huu. Ni muda wa miezi 24. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wigo wa mradi huu ni atajenga njia ya umeme ya msongo mdogo kilomita 360 na kuweza kuunganisha mashine umba 180 na kuunganisha wateja wa njia moja 500, 5400 na wa njia tatu 540.
Kwa sasa tushaanza kazi na tuko site, tunaendelea na survey ambayo tunatarajia kukamilika mwishoni wa mwezi huu wa Novemba na kuanza swala la construction katika vitongoji hivi.
Kwa sasa mkoa wa Tabora una jumla ya vijiji 724 na tulipoanza mradi wa kupeleka kwenye vijiji, kwa sasa tumebakiza vijiji takriban vitatu. Tuna kijiji kimoja katika wilaya ya Uyui na kijiji kimoja katika manispaa ya Tabora, na kwa sasa tayari wakandarasi wanaendelea. Na mkoa wa Tabora kijiji cha Kakurungu kesho tunaenda kukagua kwa ajili ya kukiwasha tayari.
Sisi kama mkandarasi wa umeme tunahakikishia wananchi wa mkoani Tabora na viongozi wake kwamba tutamaliza mradi huu ndani ya wakati uliopangwa.
Tunataka tukipita huko tusisikie kwamba sijui kulikuwa nini kimekwama, sijui nini. Kwa ahadi ni kwamba mwakani Septemba vijiji vyote hivyo, vitongoji vyote vitakuwa tayari umeme upo.